Viongozi mbalimbali wakuu wa nchi za Afrika wakiwasili nchini Urusi kwa mkutano wa siku mbili. Mkutano huu unaonekana kuhudhuriwa na takribani viongozi 17 wa nchi za Afrika, tofauti na ule wa mwaka 2019 uliohudhuriwa na viongozi 43. Mkutano huu unakuja ikiwa ni siku chache tangu Urusi kujiondoa kwenye mkataba wa mauzo ya nafaka wa Ukraine ambao unaliweka mashakani bara la Afrika juu ya upatikanaji wa nafaka. Putin ameahidi kuwa Urusi itatoa mchango mkubwa kwa usalama wa chakula duniani. Amewaeleza viongozi katika mkutano huo kwa hivi karibuni atahakikisha usambazaji wa tani 25,000 hadi 50,000 za nafaka bure kwa nchi za Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na Eritrea. Miongoni mwa walioshiriki mkutano huo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo wakati akishiriki mjadala uliohusu uimarishaji wa soko la mbolea kama njia ya kuondoa njaa barani Afrika, amewaalika wawekezaji waliobobea kwenye sekta ya kilimo kufungua viwanda vya mbolea nchini.
Msisitizo tulionao sasa ni kuzalisha mbolea yetu. Tunayo mbolea yetu, tunatumia wanyama tulionao, mifugo tulionayo, tunapata mbolea, lakini kwa ujumla wake ni kama asilimia 20 tu, sehemu kubwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo tunaendelea kutumia nafasi hii kupata marafiki ambao wako tayari kutumia fursa ya Tanzania kuja kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Mahitaji yetu ni zaidi ya tani 800,000, lakini uzalishaji wetu sasa uko chini tani 200,000, lakini tumeshapata kiwanda ambacho kinazalisha na kina lengo la kuzalisha tani mpaka 800,000 yenyewe, na wameanza kuzalisha sasa hivi wamefikia tani 400,000. Wanaendelea kuunganisha mitambo ili tupate uwekezaji, lakini hatuitegemei kiwanda kimoja peke yake, tunahitaji viwanda zaidi.
Azam TV, burudani kwa wote.